So alipokuja town huyu msanii ambaye tumembatiza jina la KIBESI kwa sasa. So amefika, alipokelewa na mmoja ya brother zake ambao kimsingi ni brother si damu mmoja, kwa maana kwamba baba mtoka mama mmoja, lakini ni kaka wa familia. Ni kama vile labda huyu kaka anatoka kwa mama mdogo au mama mkubwa, afu yeye ni kwa mama mdogo. So ndo alipokelewa nayo. Ni pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kuna maeneo ambayo ni town. Ukisema Kinondoni, ukisema Magomeni, ukisema Sinza, ukisema Ilala, pengine ukisema Kariakoo, ukisema wote ni town, lakini yeye ni pembezoni mwa mji, nafikiri ilikuwa ni Chanika huko. So huko ndiko aliko amefikia KIBESI. So KIBESI struggle zilianza. So kuna harakati za hapa na pale, vibiashara vya hapa na pale vya kuuza nguo, kuuza kahawa, kuuza kashata, kuuza sui viatu, umeelewa, kuzungusha zungusha kama chinga na vitu kama hivyo. Amevipiga sana hivyo vimeo, umeona. Lakini later on yeye akaendelea pia na struggle zake za mziki, kwa sababu kilichomleta mjini haswa ni mziki. Kwa KIBESI aliendelea kupambana. Kwa kushiriki mashindano ya hapa na pale ya kuimba, alishiriki sana. Lakini moja ya shindano ambalo KIBESI alishiriki ni moja ya shindano kubwa sana ambalo linaendeshwa na mwanamke mmoja, ni mtu mkubwa kidogo na kampuni moja hivi kubwa. Ni mashindano makubwa kwa nchi ya Tanzania na nafikiri ndio mashindano yanayoongoza, licha ya kwamba haya mashindano hayajawahi kufanikiwa kumtoa msanii kumweka kwenye A-list. So hiyo ni changamoto. So hata wakati shindano baada ya kupita kwenye mashindano mengi alifanikiwa pia kwenda kwenye hilo shindano. KIBESI kiukweli alikuwa hajui kuimba. Huo ni uhalisia wenyewe. KIBESI alikuwa hana uwezo wa kuimba. Kwa sababu kuna wakati unaweza kusema unamuonea msanii, unamsikiliza, unampa sikio na unajaribu kuvuta na nini na nini, lakini KIBESI hata ukiweka sikio lako unaona kwamba hapana, KIBESI hajui kuimba. Kwa hiyo KIBESI alienda kwenye hayo mashindano, na moja ya kumbukumbu kubwa sana ambayo aliipata KIBESI wakati anaenda kwenye hayo mashindano ni kwamba KIBESI alikuwa si lolote, yani si lolote, si chochote, hana mbele wala nyuma. Sio kama unaweza ukanielewa vizuri kwamba mtu ambaye sio nisemeje, if you put the image you can't even like him. Umenielewa? So KIBESI ameshawahi kushiriki hayo mashindano, so alienda kwenye hayo mashindano. KIBESI bahati mbaya analawama sana. Hana uwezo wa kuimba, lakini aliishia kuwalaumu wale majaji wa lile shindano. Umeelewa? Kwa alienda, aliimba. Of course manake yeye alikuwa na passion, lakini kipaji kwa wakati huo KIBESI alikuwa hana uwezo wa kuimba, kwa sababu kwenye lile shindano kiukweli wanaoenda kuimba wengi wanakuwa walio wengi, yani ambao wanapita wanaenda kwenye audition, wapo wakali wengi sana. Ukija kumsikiliza KIBESI ambavyo kwa anaimba, hapana, huwezi kumweka hata kwenye top 50 pengine kwa Tanzania nzima, ilikuwa haiwezekani. Kwa KIBESI alienda, alishiriki, kwa bahati mbaya sana, lakini kwa kuzingatia kipaji, sio kwa bahati mbaya, ila kwa yeye pengine anaweza kusema ni kwa bahati mbaya, alikwama. KIBESI hakuweza kufanikiwa. So hakuweza kuingia hata kwenye zile top 10 za kwamba okay, wanaotoka mikoa fulani waingie, okay, tukienda kule tutafanya mchujo. Hapana, aliishia kwenye hatua za awali, kwa sababu na moja ya jaji wa kiume kwenye hilo shindano alivyoingia tu kwenye kuimba, sakati zamu yake imefika, aliuliza kwamba wewe ndo niliye kusikia ukiwa ukiimba pale nje? Alijibu ndio, akasema yes, nilikuwa nasikia kelele. Yani jaji aliona kwamba okay, ndo wewe, nilijua tu kuna mtu hapa yuko nje anaimba, hana uwezo wa kuimba. So KIBESI alishiriki, lakini hakupata tumaini lolote kwenye mashindano hayo, alitoka. Kwa maana nyingine, hayo mashindano yeye alifeli. Safari ya KIBESI iliendelea. KIBESI hakukata tamaa. So akarudi mtaani.